Kwema?
Kwema kaka, kwema kaka.
Uko vizuri? Bwana wewe unakuita kama nani?
Unyama unyama. Mimi naitwa Jeba, Jebas Chips.
Jeba?
Jeba Chips.
Bwana Jeba, wewe nasikia shabiki wa Simba lakini
Shabiki wa Simba alialia, hatari sana yani. Nalia kabisa Simba inavyofungwa. Lakini leo kama leo nimeamua mimi kama mimi Simba kuhamia Yanga.
Acha.
Nimeamua kuhamia Yanga.
Umeamua?
Kuhamia Yanga baba.
Kitu gani kinakwamisha Simba kwenda Yanga?
Yaani kwanza kuchenyetwa mara tano mfululizo. Aibu kali sana baba. Ni aibu, ni aibu, ni aibu baba. Mara tano.
Yeah.
Mara tano baba. Hapana, sikubali. Mke anaachwa. Dini unabadilisha.
Ndio.
Vyama vya upinzani unabadilika.
Ndio.
Itakuwa Simba.
Acha.
Itakuwa Simba. Viongozi kwanza wametuuzi sana sisi mashabiki, na ndio maana tumeamua kuama upande wa pili.
Yeah.
Unashenyetwaje mara tano mfululizo?
Mara ngapi?
Mara tano?
Wewe unafikiri leo kama Simba walifeli katika eneo lipi?
Kwanza ametudanganya kwa ingizi timu.
Yeah.
Kwanza waongo. Tulia mama, unachanganya, anafanya watu wakubwa hawa. Hebu nenda kwanza, nakuja. Umeona?
Ndio.
Kwanza ametudanganya.
Ndio.
Cha kwanza ametudanganya.
Yeah.
Hamna mechi, hata mimi ningeenda uwanjani. Ila sikutaka tiketi kwa sababu wametudanganya, tuambia mechi hamna.
Yeah.
Inafika saa 6 watu waambia mechi ipo. Kwa hiyo tuona sio watoto wadogo, sio tulikuwa na timu ya kitapeli. Sio tulikuwa na timu ya kitapeli.
Lakini nyie mlikuwa mnazungumza sana kabla ya mchezo kumalizika, kabla hata mchezo kuanza.
Ni kweli kwa tunazungumza kwa sababu kwa tunajiamini tushacheza na bingwa wa Morocco na tukamuonyesha ubabe ubaya ubwela, lakini kwa nini sasa asilimia kwa tunataka kumsimamisha bingwa wa Morocco?
Ndio.
Iweje Yanga kila siku tuchinyita mara tano?
Watu labda wanaanza kusema kwamba bwana wewe utakuwa shabiki wa Simba lakini mamluki wewe.
Wananijua. Wakiona tu wanajua, sio hapa tu. Kinondoni nzima hiyo wanajua. Kwa nasimamisha banda zima watu 200. Naongea mimi Simba Sport Club. Achana na hawa watatu hawa.
Nimuulize nani hapa? Nimuulize nani hapa? Eti jamani yuko shabiki wa Simba wewe?
Oya.
Huyu sio mamluki huyu.
Oya, yuko wapi? Kuna jamaa mmebeti naye kabla ya mechi. Oya, njoo njoo njoo. Njoo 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 njoo.
Yuko wapi Yuko wapi huyo?
Oya, oya. Yasini, Yasini, Yasini.
Huyu hapa. Yasini yuko wapi?
Yasini, Yasini uko wapi?
Yasini yuko wapi?
Njoo. Mmebeti shilingi ngapi?
Oya vipi?
Tumeweka shilingi
Tumeweka shilingi 10,000 10,000.
Shilingi ngapi?
shilingi.
Shilingi 10,000 10,000. Huyu hapa.
Oya, huyu kweli shabiki wa Simba au
Alikuwa
Huyu ni shabiki wa Simba alialia. Tulikuwa tumeweka 10,000 kwa minajili kwamba Simba anashinda.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nimeweka 10,000 kwa minajili Yanga anashinda. Lakini timu yangu ya Yanga imeweza kuibuka na ushindi na Jeba amekubali kabisa kuhamia timu ya Yanga Africans ili aweze kuja kupata furaha.
naishi maisha ya life yangu naipenda, sio wewe.
Naona sasa hivi ameshaanza kunawili tangu aje Simba Yanga. Hongera sana.
Asante sana mwanangu.
Karibu sana kwenye timu ya furaha.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Nafurahi, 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 nafurahi.
Kwa zile kauli za kusema kwamba Mpanzu na wachezaji wengine wa Yanga.
Ah, Mpanzu hajaonekana baba. Baba Mpanzu hajaonekana. Baba Mpanzu kama mlenda. Ah, wanatuzingua. Mimi kwanza usilete mambo ya Mpanzu, hebu lete mambo ya Mzize.
Acha.
Lete mambo ya Pacome. Lete mambo ya Chama, kati cha mambo ya Lusaka. Lete Peace Dube. Lete we baba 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 baba. Yanga raha.
Yanga?
Yanga raha.
Bwana, maliza lolote lile ambalo unataka kumalizia wewe.
Yanga raha. Kwanza kila mtu ana maamuzi yake.
Yeah.
Mimi kama Jeba au Hamad Shariki nimeamua mimi kama mimi kupenda kitu ninachopenda.
Ndio. Yeah.
Furaha yangu, umeona? Furaha yangu. Kwa hiyo mimi silazimishi kama mke anaachwa baba. Dini unabadilisha. Mke unalala hivi kama vidole viwili hivi, unamwacha. Baba ndio Simba. Mmejua mjini tu huku babu. Acha maisha yaendelee. Mimi napenda raha babu.
Kwa sasa hivi upo kwenye raha.
Napenda raha. Napenda kukera. Napenda raha baba. Kwa nini sifuate kwenye raha?
Ndio.
Kwa nini sifuate kwenye raha? Kaka wewe unapenda raha?
Watu wanasema kwamba wewe muongo.
Achana nao hawa. Hapo kwenye nafsi yangu niangalie kwanza, naongea kutoka moyoni. Siangalie kama unafiki. Mimi nimeamua kuipenda Yanga kwa sababu cha kwanza kunikera mara tano kufungwa. Mara tano baba unafungwa.
Bwana watu wanakufupa, watu wanakupa pesa, watu wanakupa pesa.
Umeona? Umeona? Yaani unajua mimi hawezi kuamini. Cha kwanza hawezi kuamini kwa sababu nilikuwa Simba na waumiza so huyu hapa moja wapo.
Ndio.
Na ndio maana nikwambia mimi ni Simba ni Yanga. Hawezi kukubali haraka haraka, lakini mpaka nikaamua kuvaa hii. Hii hapa.
Wewe kweli msimu ujao Simba ikifanya vizuri utarudi kweli unyama?
Wewe baba siwezi kurudi baba. Yanga kuna raha baba.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Sana mwanangu, asante sana.